Taharuki imeibuka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure baada ya ndugu kugombania mwili wa marehemu Wambura Mambia aliyefariki akiwa na umri wa miaka 54, huku kila upande ukitaka kuwa na mamlaka ya kuendesha mazishi. Tukio hilo limetokea Julai 24, 2026 ambapo mke mkubwa wa marehemu Elizabeth Nyakao amedai kupata taarifa kuwa ndugu wa mume wake walikuwa na mpango wa kuchukua mwili na kuuzika kwa mke mdogo bila kumshirikisha. Elizabeth amesema aliishi na marehemu kwa miaka 32 kabla ya kutengana takriban miaka 5 iliyopita.
Shemeji yangu John ndo akawa kama mke mwenzangu Bennett na mme wangu. Leo hii mwanaume amekufa, shemeji yangu ametengeneza mazingira ya kuua, sijui mwanamke mwingine yuko huko anataka aje aibe mwili wa marehemu aende akazikie kwa bi mdogo, hata watoto wangu asijue baba yao amezikiwa lini. Mimi nanyang'anywa mme wangu kwenda kuzikiwa kwa alafu bila taarifa yoyote, watoto wanalia wamuone baba yao, baba mkubwa na wakatalia. Nisaidieni Mama Samia, hata huku uliko nisaidie mwanamke mwenzangu, mimi nimeteseka, hata watu wa Libeti wananijua sikuwa hivyo. Nikiongea wananishambulia, huko mzima umehamia kwa bi mdogo ambaye mimi simjui. Jamani, miaka 32 mme wangu leo hii na mvi. Nimekuwa na madhaifu gani ambayo hatujajuana na mme wangu? Hata shida ya mme wangu kukatwa mguu, shemeji alishinikiza. Huo uchawi, hata kama ukiwa mchawi huwezi ukaona haki jamani. Waandishi wa habari, kwanza nimechoka, wanang'ang'ania mwili wa mume wangu, watoto wangu wanapigwa, mimi hata sijui nashambuliwa. Sijui ni shetani gani jamani, mnisaidie Watanzania mnaonijua, wanawake wa Libeti, mnisaidie. Ndugu wamenigeuka. Mme wangu tulikuwa tunaishi naye na watoto, tumezaa naye watoto 7, lakini tumeishi miaka 32 ndani ya ndoa. Mme wangu tulikuwa tunafanya naye biashara vizuri. Mme wangu tumefanya maendeleo, tumekuwa mpaka na viwango vya juu. Mme wangu alikuwa na tatizo la kisukari kwa siku nyingi. Nikamwambia Baba Happy, toka huko. Huko hautapata kitu chochote. Kazi ya majini imekushinda. Nikiongea shemeji yangu ananitukana, anasema mpumbavu wewe, ngoja nikae na kaka yangu. Leo hii mwanaume amekufa, shemeji yangu ametengeneza mazingira ya kuua, sijui mwanamke mwingine yuko huko anataka aje aibe mwili wa marehemu aende akazikie kwa bi mdogo, hata watoto wangu asijue baba yao amezikiwa lini. Baada ya kuambia kwamba naenda kufanya kikao na nilazimisha niende nikafanye kikao kwake Mahina. Nikamwambia kwani mme wangu hana mji? Sisi ni Wakuria Kikwetu. Nikamwambia kwani mme wangu ni mlisi hana mji? Wangu mimi nataka niende nikamzike. Shemeji mtu anamkatalia, anasema enda akazikiwe kwa bi mdogo. Nikasema huyo bi mdogo mbona sijawahi kutambulishwa na mume wangu, bi mdogo huyo ametoka wapi? Mimi mume wangu aliniachia mtoto mmoja tu wa kiume aliyezaa nje ya ndoa, mbona huyo simjui? Nikasema basi haina shida, mpitisha hata nyumbani akaago uende ukazike. Hataki, anang'ang'ania mwili wa mume wangu aende kuzika kwa bi mdogo. Sasa sijajua shida yake ni nini. Na mimi sitaki jamani, Watanzania mnisaidie, mimi nanyang'anywa mume wangu kwenda kuzikiwa kwa alafu bila taarifa yoyote. Watoto wanalia wamuone baba yao, baba mkubwa na wakatalia.
Kwa jina langu naitwa Happiness Wambura, ndo binti mkubwa wa marehemu Wambura. Shangazi zetu na baba mkubwa pamoja na huyo sijui ndo anajiita bi mdogo mke wa baba, wana mpango wa kutunyang'anya baba yetu na kwenda kumzika nyumba nyingine pasipo taarifa. Hata kufika hapa hospitali ni watu tu wametuibia siri kwamba baba yenu siku fulani anakuja anachukuliwa anaenda kuzikwa. Sisi kama nyumba kubwa hatujapewa taarifa yoyote na wala nyumbani hamna dalili zozote za msiba. Sasa sisi tunachojiuliza, ndugu zetu wameamua kututenga na kutubagua. Tunachoiomba serikali tusaidie, tukabidhiwe baba yetu tukamzike kwa heshima nyumbani kwetu. Ndicho tunachoiomba serikali. Ameugua ndani ya miezi 6, kuanzia mwezi wa 4 yuko humu, na ilifika mpaka kipindi mara ya kwanza ilileta ugomvi, wakawa wanamzuia mpaka mama asije kumuuguza baba. Tukakataa, tukasema hapana, ni jambo haliwezekani.
Naitwa Gladson Mwita Mambia, kabila Mkuria, ni mkazi wa Dar es Salaam. Huyu aliyefariki ni mdogo wangu. Uhalisia ni kwamba huyu mdogo wangu ana wake wawili, wote ana watoto nao. Tatizo hapa linakuja ni kwamba nani akazike? Nadhani ndio tatizo, si ndio? Tunataka tukauzike Musoma sasa ili wote wao fair.
Kila mmoja alizike kwa nafasi yake kwamba sikutendewa sivyo. Huyu amekosa na huyu amekosa, ambaye atahitaji atakuwa anakuja kumuona nyumbani pale kwa wazazi wake, kwa wajukuu ambao wapo na watoto wake watafunga safari kuwafuata wapi? Musoma, ambapo ni nyumbani. Ndio uamuzi wa familia tu, ndio familia wote. Na mimi ni msemaji wa familia, kwa niaba ya familia nimetoa kwamba ili kuweka mambo sawa, wale wote ni washemeji zangu na wote hata ukiwauliza hakuna ambaye nimegombana naye mimi. Hata huyu ambaye mkubwa huyu.